Yanga watengeneze jezi ile namba 15, waandike nyuma Elie Mpanzu, wampe mchezaji yoyote avae ili wawe na Mpanzu, kwani jina litaitwa Mpanzu hilo hilo.
Ndio. Ndio, ndio.
Ni ushauri wa bure. Kama mambo yamekuwa magumu na hao wachambuzi wao wa kubumba bumba washaongopea watu, kwa sababu kuna watu wameanza kuwa waamini tena, basi ili waendelee kuaminiwa watengeneze jezi waandike Elie Mpanzu, menele wao wasiandike Kibisawala, labda hiyo wanaona aibu.
Ndio.
Alafu wampe mtu avae. Mtangazaji akitangaza atatangaza akachukua Elie Mpanzu wa Yanga, anachukua Elie Mpanzu wa Simba, tayari mnaye Elie Mpanzu. Kwa nini mteseke shekhe, wakati mambo ni rahisi tu? Mimi kwa Elie Mpanzu ushauri wangu ni huo.
Ndio, ndio. Sasa turudi kwenye swali la msingi.
Naam.
Wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea na kambi nchini Misri pale.
Ndio.
Na mwalimu ameshaweka wazi kwamba ifikapo tarehe 15 watatoka Ismailia kuelekea Cairo ambako watacheza michezo ya kirafiki, lakini yeye akaenda mbali zaidi na kusema kwamba kuelekea msimu ujao mambo yatakuwa mazuri zaidi kuliko msimu uliopita, kutokana na kwamba msimu uliopita walikosa wachezaji wenye uzoefu mkubwa kwenye michuano ya kimataifa.
Sawa. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo msimu huu kwa namna ambavyo anatazama usajili ambao umefanyika, basi wana Simba watarajie mazuri. Matumaini hayo unayaona kuelekea msimu huu wa 24-25 sasa?
Ni zaidi ya alivyoona Fadlu Davids. Mimi muono wangu ni zaidi ya alivyoona Fadlu Davids, kwa sababu Simba Sports iligharamika hapa katikati.
Ndio.
Kwanza wachezaji walikuwa hawafahamiani. Kwanza Simba mwaka jana imesajili takriban timu nzima, wachezaji wanafika 17 kama sikosei,
5 16.
16.
Ndio, ndio.
Maanake ni timu nzima hiyo, karibu ni timu na unapata sabu bila ya shida. Pamoja na kufanya usajili wa wachezaji wote hao unaowaona, wachezaji walitakiwa wawe wamoja, tengenezwe combination ya pamoja ambayo beki wa kulia na kushoto watamjua beki wa kati 5 na 4 wanataka nini, wapewe mpira kwa muda gani, umeelewa sijui.
Ndio, ndio.
Beki namba 5 na namba 4 wanatakiwa kumgundua midfield wao, beki wa kwanza anayesaidia kukaba kabla ya kufikiwa na madhara anakuwaje, anakuwa dhaifu kwa muda gani, umeelewa?
Naam.
Midfield namba 6 hii beki wa kwanza kukaba anatakiwa kujua kiungo wake namba 8 anataka nini. Yote hayo ni lazima kutengeneza timu hiyo inahitaji muda. Kwa hiyo mwaka jana ni mwaka ambao kisoka ni mwaka ambao tulikuwa tunaiunda Simba yetu, tunatengeneza Simba mpya, tunatengeneza Simba imara katika kuhakikisha wana Simba wanapewa kile wanachokitaka.
Ndio.
Lakini tumemaliza mwaka tumepunguza wachezaji watatu ambao ni first 11. Kama tutaongeza mwingine tutaangalia. Watu tuliongeza wanaonekana ni zaidi ya our first 11. Nieleweke hapa. Fadlu ana haki ya kusema hivyo kwa sababu maingizo yaliyokuja yanazidi uwezo wa our first 11. Yaani watu waliokuwa tunategemea waanze. Mantiki yake ni nini? Unakwenda kupata kikosi bora, wachezaji wapya wanaokuja kuchukua namba, kuwalazimisha wachezaji ambao washapata muunganiko kupisha wachezaji na wakadai namba zao. Ili uwe na kikosi bora na utwae ubingwa, inatakiwa kikosi kizima wawe wanadaiana wao kwa wao. Yaani beki namba 3, kuna namba 3 wengine wanamwambia bwana, leo sio zamu yako, tupishe na sisi tucheze.
Ndio, ndio.
Wakati huo yule anawaambia hapana, mimi hapa nishafika. Wakati huo beki namba 2 hivyo hivyo, namba 5 na 4 hivyo hivyo, kiungo na watu wengine hivyo hivyo. Ukiwa na timu ya namna hiyo unakuwa bingwa, kwa sababu siku ambao wamechoka unawaambia wale wengine, jamani, hasa huyu namba 3 leo anapumzika, nakupa wewe nionyeshe ili kesho huyu asirudi. Kwa mfano sisi tumefungwa na Yanga B ile mechi ya Federation nusu finali kwa sababu tulikuwa na fatiki.
Ndio.
Tumetoka Misri, yani tumetoka kucheza mechi ya kimataifa ya finali kama nitakuwa sikosei, umeelewa vizuri.
Ndio, ndio.
Tumepumzika muda mfupi, tukakutana nao katika ligi, hatujapumua vizuri, tukawa tunadaiwa nao. Na mechi ile nadhani ya pili tuliicheza wapi? Ilikuwa Singida.
Ilikuwa Singida hiyo.
Yes, umeona bwana. Kwa hiyo unakuta hata mili yenyewe haikuwa tayari. Sasa ukiwa na kikosi kipana, maana yake mechi ile unawapa watu ambao unajua wao wanafanya kazi. Na Fadlu alifanya hivyo, kama unakumbuka, alifanya rotation kubwa katika kikosi, lakini quality ya watu wanaofanyiwa rotation iko wapi? Sasa Fadlu anaona ana watu wana quality, sio masiala.
We mtu una central beki kama Lucien Delok, una hapa katikati midfield anakuja kukamata mwanaume, acha Kagoma mwenye mpira wake mlokole hivi, unakuwa na mtu kama Edo Maema, umeelewa?
Ndio.
Mbele kidogo unakuwa na Alasani
Ndio. Kante.
Kante, umeelewa? Kushoto una Kibisawala, kulia una Bajaber, mbele namba 9 una mtu mtukutu, 10 umempa mwanamume wa shughuli zake yeye mwenyewe bana Janchazi ya Hoa.
Ndio.
Mbavu ya kushoto hapa sijui umempa nani huyo ambaye anakuja hata jina sijapata. Mbavu ya kulia akakamata mwanaume Shomari Kapombe. Unatokaje timu hiyo shekhe? Lazima tupeane heshima. Fadlu anauona ubingwa kwa sababu si hatujasajili kwa miemko, si hatujasajili wachezaji waliotakiwa na timu fulani. Umeelewa sijui?
Ndio, ndio.
Kuna timu inasajili wachezaji afu wanawaambia mashabiki wake huyu alitakiwa na Simba. Sisi tunasajili mchezaji anatakiwa na timu fulani. Tunasajili mchezaji ambaye anatakiwa na mwalimu, tunasajili mchezaji ambaye tunaamini atatufikisha katika nchi ya ahadi. Si hatusajili mchezaji kwa sababu ametakiwa na Yanga.
Ndio.
Kwanza si mchezaji akitakiwa na Yanga huwa hatwendi, sababu tunajua hawajawahi kufahamu wachezaji. Kwa hiyo mimi nimemuunga mkono Fadlu kwa asilimia zaidi ya 100.
Ndio. Sawa sawa. Sasa kwenye hilo, kwa wakati maandalizi yakiendelea, nafahamu kwamba kabla ya kuanza kwa msimu kunakuwa na utambulisho wa jezi, lakini pia kuna tamasha kubwa ama sikukuu ya wanasimba kila mwaka kwa maana ya Simba Day.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Taarifa ambazo sio rasmi kutoka kwa klabu, lakini mitandaoni zikizungumzwa kwamba mwaka huu wanasimba mtoko utakuwa ni mwezi wa 9 mwanzoni kabisa, kwa maana ya Simba Day. Lakini kwa upande wa viwalo ama zile jezi za msimu ni juma la mwisho la mwezi huu wa 8.
Ndio. Ndio.
Kwenu wanasimba mnajiandaa kwa namna gani, ama wanasimba wanapaswa kujiandaa kwa namna ipi kuelekea mambo haya makubwa mawili kwa ajili ya kukaribisha msimu wa 25 26?
Kwanza watu ambao hawahitaji kuhamasishwa ni mashabiki wa Simba Sports Club.
Ndio.
Hawa watu my brother hawahitaji kuhamasishwa, nieleweke. Sio kwamba Ahmed hatozunguka hatofanya nini. Mashabiki wa Simba ni watu ambao wanajitambua sana my brother.
Ndio.
Wanajitambua kweli kweli katika kuhakikisha wanaunga mkono timu yao. Wanajitambua kuhakikisha nisemeje, wanajitoa katika timu yao. Yaani mashabiki wa Simba wako tayari katika kila jambo. Na mimi sasa nirudi, sasa tuna mdhamini mpya. Na mdhamini ameingia mkataba mkubwa sana.
Ndio.
Tuna Betway atakaa mbele ya jezi, lakini tuna Jayrutty. Yaani tunapozungumza Jayrutty tunazungumza nisemeje? Niseme ni big company, yani ni big company. Yaani Jayrutty ni kampuni kubwa. Unajua nachelea naogopa shekhe nikiangalia jezi ambazo zinafanyiwa mazoezi na klabu. Nikiangalia vifaa, unajua mimi nilikuwa sijachunguza brother, mpaka viatu.
Ndio.
Yani mpaka, yani unajua nilikuwa sijapeleleza.
Ndio, ndio.
Yani mpaka viatu, yani imefika wakati I say Simba kweli ni big club. Chini ya Jayrutty tunaweza kufanya kitu cha kutisha. Mimi natamani uzi unaoona kule ndo ungekuwa uzi wa msimu, nikasema nitaona miujiza kutoka kwa Jayrutty. Yaani uzi ule ndo anasema wa mazoezi. Uzi, yani huu uzi wetu utakuwa katika level gani? Utakuwa katika kiwango gani? Umenielewa vizuri?
Ndio, ndio.
Quality ya kitambaa unatazama katika, mimi ule uzi sijaushika, sijauona hivi live, lakini my brother na utazama ule uzi ndani ya kamera, uzi una quality, yani haujakufikia bado. Kwa hiyo mimi niwaombe wana Simba sana sana, mimi sasa niwaombe ambao wananisikiliza kwa wingi wao, tumuunge mkono Jayrutty.
Ndio.
Yaani ni shauri tumuunge mkono Jayrutty kama vile ninavyoshauri tumuunge mkono Mohamed, tumuunge mkono Jayrutty.
Ndio, ndio.
Na kuna jambo nisilisahau, nilifurahi sana jana kuona Mwamba amefikisha trilioni 5.5.
Tajiri.
Yaani kwa mujibu wa rekodi nilivyoisoma pale, hata wachange matajiri watano hawamfikii. Basi tuendelee kunywa hizi juisi, tuendelee kumuunga mkono kweli kweli, kama ambavyo anasema tumuunge mkono Jayrutty na tubadilike wana Simba. Kaka, tubadilike wana Simba.
Ndio.
Mimi kuna siku nilikwambia sisi tuna slogan inasema Simba sisi sio kama wao.
Yaani sisi tusijifananishe nao, tubadilike sana. Yaani kuna vitu vingi sana vinatengenezwa na Simba, kuna vitu vingi vinatengenezwa na Jayrutty. Tukimsupport Jayrutty tunaweza kufanya jambo kubwa sana. Tutalazimisha, nadhani Jayrutty kuonyesha ni mkweli, basi sishafika South Africa, basi liko South Africa brother, muda wote linaingia, bado Jayrutty anapambana kutuletea mchezaji.
Ndio.
Yaani chini ya Jayrutty katika hoja ya jezi, mimi naamini tutavunja si rekodi. Yaani kwa sasa ile jezi yetu ya mazoezi tunashindana na National. Nasubiri hiyo inayokuja niangalie, je, itakuwa level ya kina Manchester, Real Madrid, the Gunners, Arsenal, timu kubwa duniani ndo namba moja kwa ubora, lakini kwa takwimu zangu mimi namba moja ni Arsenal.
Ndio.
Hii nisisahau. Umenielewa bana?
Sahihi.
Ni the Gunners au ni timu gani? Yaani ambao tutakwenda kupambana nao katika jezi. Unajua mimi sasa hivi sina imani kwamba humu Afrika kuna mtu atatushinda katika kiwango cha jezi. Chini ya Jayrutty Company Limited hakuna kitu kinashindikana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo katika hoja ya jezi, my brother, naam, hapana, mimi sina la ziada.
Basi kuna la ziada? Kuna la ziada?
Mimi ninachosema siku ya kutangazwa jezi tumuonyesheni Jayrutty kama sisi tunawazidi Yanga kwa asilimia.
Ndio.
Unajua kama sisi tupo milioni 60 nchi nzima, basi Simba inawezekana akawa milioni 45 katika milioni 60.
Ndio. Ndio.
Tumuonyesheni Jayrutty kama sisi ni wanaume kweli na tumeamua kufanya naye kazi. Licha kusema kuwa Simba nguvu moja.
Shukrani sana Seif.
Nashukuru na mimi kaka.
Haya, wasalimie Tanga huko bana.
Haya, asante bwana.